Hii ndio miskoli ya Diamond Platnumz ameweza kunipigia akiwa Los Angeles nchini Marekani. Kamata, kamata, kama chini, kamata, kamata. Sio mambo yangu haya.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Wewe ndio hivyo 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 na haitakuwa vingine.
Tunayumba na upepo. Yeah, sisi ni watu wa kuyumba na upepo.
Kwa hiyo vitu vingine mnavyoviita kiki havifai na havipaswi kufanywa na mtu mwenye akili yake timamu.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Hii ndio miskoli ya Diamond Platnumz ameweza kunipigia akiwa Los Angeles nchini Marekani. Diamond Platnumz amenipigia alfajiri ya leo. Hii ndio miskoli ya Diamond Platnumz ameweza kunipigia akiwa Los Angeles nchini Marekani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kijana ambaye hajivuni. Kaniambia bwana Mr. Pimbi, nimeona namna ambavyo unanipambania, nimeona namna ulivyonizungumzia kupitia PTV Tanzania na nimeona comment za watu wakisapoti. Asante sana kwa ushirikiano wako, tuko pamoja, hatutatupana. Kwa hiyo Diamond Platnumz amenipigia alfajiri ya leo. Kila mtu ana siku yake ya kukumbuka.
Waambie kabisa.
Nasemaje? Narudia tena. Kila mtu ana siku yake ya kukumbuka. Sasa wewe uliyemtukana Diamond, wewe uliyemshambulia Diamond, wewe uliyemtupia maneno ya majungu Diamond juu ya tuzo za BET Awards, muda wako, wakati wako wa kukumbuka umefika.
Bwana.
Narudia tena, wewe uliyemtukana Diamond, wewe uliyetoa maneno ya kashfa juu ya Diamond, wewe uliyetoa maneno ambayo hayastahiki mbele ya jamii juu ya Diamond kuhusiana na tuzo za BET Awards, muda wako wa kukumbuka umefika. Kila mwanadamu ana siku yake ya kukumbuka duniani. Sasa nyinyi vigagula, timu fulani fulani, ndio muda wenu wa kukumbuka umefika. Umekaa meza hii, meza ile unamuona Jay-Z, meza ile kule unamuona P Diddy, meza ile kule unamuona Wiz Khalifa, meza ile kule unamuona Justin Bieber, meza ile kule unamuona Lil Wayne, Birdman, wasanii wote wakubwa wakongwe na maarufu. Sio jambo dogo. Hawa vigagula wanaonuka mdomo bila kupiga mswaki, waache wapige mdomo. Lakini ukweli kwamba Simba Chibudenga is the number one. Simba anaenda kuchukua ile tuzo. Kamata, kamata, kama chini, kamata, kamata. Sio mambo yangu haya. Mpaka chini, kamata, kamata. Anakuambia kiuno, kamata, mabega, kamata. Hatari sana ule.
Mtoto wa mzee Nyange huyu.
Yeye mtoto wa mzee Nyange. Hatari sana.
Diamond Platnumz ametua Marekani kwa furaha kubwa sana.
Diamond ametua kwa furaha kubwa sana. Unajua wengi walijua kwamba kwa sababu Diamond amekuwa akishambuliwa na baadhi ya watu ambao hawana uzalendo ndani yao, walihisi kwamba Diamond ataingia Marekani kizembe au ataingia akiwa mnyonge, au kwa sababu yuko anagombea tuzo na wasanii wenzake wakubwa kina Burna Boy, kina Wizkid, watu walihisi kwamba Diamond ataingia mnyonge. La hasha, Diamond Platnumz ameendelea kututhibitishia kwamba yeye ni mwamba, yeye ni simba kweli. Unajua simba ni mfalme wa msitu. Sasa unapokuwa mfalme wa msitu, unaingiaje katika msitu kwa hofu na uoga na mashaka? Kwa hiyo kuingia kwa kujiamini na kuwa na confidence ya kutosha na kwa kutamba na kuonyesha zile mbwembwe zake, tayari imetuthibitishia kwamba yeye ni simba kweli. Tunaona wengi wanaingia kinyonge pale. Wasanii wengi sana wameingia kinyonge pale, lakini yeye ameingia akijiamini, confidence ya hali ya juu, na hii inatuthibitishia kwamba Diamond Platnumz anaenda kuchukua tuzo BET Awards, anaenda kututengenezea heshima wa Tanzania, lakini pia anaenda kuiweka Tanzania katika ramani nzuri ya burudani. Anaenda kuwafanya wale wanamuziki ambao walikuwa hawajulikani, hawatazamiki, hawafuatiliwi, sasa wataanza kufuatiliwa kwa sababu tayari Diamond Platnumz atakuwa amechukua tuzo. Kitendo cha Kuchukua tuzo, kuna wanamuziki, kuna maproducer wakubwa, kuna watu wana heshima zao, kuna watu wamebobea katika kiwanda cha muziki. Wataanza kufuatilia jamaa anatoka wapi? Anatoka Tanzania, Dar es Salaam. Okay, wataanza kufuatilia wasanii wengine na wengine watapata mianya. Hii tuiite kama ni mlango, amefungulia mlango wasanii wenzake. Sasa itakuwa kwa msanii mwingine kutenguliwa kuingia katika tuzo za BET Awards itakuwa si jambo geni, na wengi watakuwa wamejifunza mengi sana kwa kupitia Diamond Platnumz, na bado kuna nafasi ya kuendelea kujifunza vitu vingi sana kupitia Diamond Platnumz. Tukumbuke yeye ndo ameiokoa tasnia ya muziki, ilikuwa haina heshima. Ilikuwa inachukuliwa ni tasnia ambayo ni ya kihuni, lakini yeye ameifanya tasnia kuifanya wasanii kuwa na fedha, kuwafanya wasanii waweze kuandaa show zao. Tukumbuke hapo awali wasanii walikuwa ni waoga kuandaa show zao, walikuwa wanakaa wanasubiri kuandaliwa show na vituo vya redio ama TV station ama mabosi na mapromota. Lakini leo hii Diamond Platnumz aliwaonyesha kwamba hatupaswi kusubiri mapromota ama TV station ama radio station zianzishe matamasha. Sisi kama wasanii, unaweza ukasimama kama msanii na ukaanzisha tamasha lako na ukazunguka nchi nzima na ukapata pato lako, na lile pato likakusaidia kufanya mambo yako. Ni aliyeanzisha jambo hili na ujasiri wa jambo hili ni Diamond Platnumz. Na wakati anaanzisha hili jambo alipigwa vita mpaka na wasanii wenzake walimpiga vita. Leo hii wasanii wamepata confidence. Tunamuona Nandy anazunguka mikoa tofauti tofauti anafanya show. Huu ujasiri wote umepatikana kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini wengi wasanii walikuwa ni waoga kufanya show za nje ya nchi. Show zilikuwa zikifanyika lakini zilikuwa ni kwa nadra. Lakini tunaona sasa hivi wasanii wa Tanzania wanafanya show nje ya nchi back to back. Kipindi hicho mtu akifanya show moja anakaa miezi 6 ndo anafanya show nyingine. Lakini sasa hivi wasanii wanafanya show back to back. Sasa hivi msanii kutoka Tanzania amekuwa akihofiwa. Hiyo yote ni kwa sababu ya Diamond Platnumz amefungua milango. Leo hii Afrika nzima ukiangalia kati ya nchi ambazo zinafanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki, lazima uguse Nigeria. Ukitoka Nigeria, kama si Tanzania, basi unaweza kusema South Africa ama Ghana. Tanzania iko nafasi ya pili au nafasi ya tatu. Hii heshima ameleta Diamond Platnumz. Hapo awali hatukuwa na heshima namna hii. Kwa ni jambo la kujivunia. Ulikuwa uwezo kumuona Dayna Nyange akawa na confidence ya kupata collab na wasanii wakubwa kama kina Davido. Milango hii imefunguliwa na Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye tunapaswa kumshika kwa mikono miwili. Nashangaa baadhi ya watu ambao wao badala ya kumshikilia Diamond Platnumz wanaanza kumpiga mawe. Tuwachunguze vizuri akili zao. Kuna wengine wana mapungufu ya akili, tuwapeleke Mirembe, sio shida. Wakapate matibabu.
Wakameze vidonge.
Wakameze vidonge. Haiwezekani Mtanzania na akili zako timamu ukaanza kumpiga mkombozi ambaye amekomboa industry ya Tanzania ya muziki wa Tanzania. Leo industry ya muziki wa Tanzania imekuwa na heshima kubwa sana. Wanamuziki wamekuwa matajiri, wamekuwa na fedha. Hapo awali mwanamuziki ana sifa kubwa lakini maskini. Mwanamuziki wapo akina Matonya, wapo akina Juma Nature, wapo akina Dully Sykes, kwa namna walivyofanya na walivyokubalika katika jamii. Sisemi sio matajiri, sisemi hawana fedha, lakini walipaswa kuwa na fedha zaidi ya pale walipokuwepo. Walipaswa kuwa na heshima kubwa sana zaidi ya pale walipokuwepo. Lakini ni uthubutu ndio ulisababisha, ama naweza nikasema ule ubepari uliokuwepo kwenye mziki na wasanii kuwa waoga kufanya mambo yao ndio imepelekea hivi. Lakini Diamond Platnumz hakuwa na uoga, aliweza kusimama dhidi ya watu wakubwa nchi hii na akapambana, na leo hii kasimama. Jambo la kujivunia sana, na ni mwamba ambaye tunapaswa kujivunia sana. Ile tafsiri ya Simba ndio hii.
Tafsiri ya Simba ndio hii.
Ndio hii.
Simba kama Simba kutoka Bongo
Kabisa, Simba kutoka Bongo Tandale pale
mpaka Los Angeles Marekani.
mpaka Los Angeles Marekani, kwenye mabango yale Marekani. Sio mchezo yule jamaa, sio mtu wa polepole. Sio mtu wa polepole. Tunapaswa kujivunia sana Watanzania badala ya kumpiga mawe. Mimi kama Mr. Pimbi kuna vituko vyangu, kuna komedi zangu ambazo naziweka kila siku. Ukitaka kupata komedi zangu, ingia YouTube, andika Mr. Pimbi Comedy, subscribe YouTube channel yangu, utakuwa unapata komedi zangu ambazo unaweka kila siku. Lakini pia Instagram napatikana kwa Mr. Pimbi. Ingia Instagram, andika Mr. Pimbi, utapata. Make sure unanifollow Instagram kwa sababu pale ni mahala ambapo natupia komedi zangu kila siku, kila wiki na naweka updates zangu. Kwa hiyo karibuni sana, ni follow Mr. Pimbi, utakuwa Unapata burudani ya kuendelea ili upate mambo mazuri, habari njema, busara kama hivi za Mr. Pimbi, habari za wasanii, habari mbalimbali moto moto, na upate interviews hivyo kuwa safi na zilizotulia. Make sure una subscribe YouTube channel yako pendwa, channel yako pendwa ya PTV Tanzania, ili usipitwe na updates. Make sure una subscribe, usipitwe na busara za Mr. Pimbi. Ciao, see you next time. Tukae mkao wa kula tukisubiri Simba akija na tuzo ya BET Awards. Hii ndio miss call ya Diamond Platnumz ameweza kunipigia akiwa Los Angeles nchini Marekani. Kamata, kamata, kama chini, kamata, kamata. So mambo yangu haya.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Wewe ndio hivyo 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 na haitakuwa vingine.
Tunayumba na upepo. Yeah, sisi ni watu wa kuyumba na upepo.
Kwa hiyo vitu vingine mnavyoviita kiki havifai na havipaswi kufanywa na mtu mwenye akili yake timamu.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.